Watoto wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefanikisha usikivu kwa watoto sita waliozaliwa na matatizo ya kusikia baada ya kuwafanyia upasuaji, ikiwa ni mara ya pili kwa zoezi hilo kufanyika ndani ya kipindi cha miezi 8. Upasuaji huo wa hapa nchini unawezesha kuokoa mamilioni ya shilingi, tofauti na awali ambapo zoezi hilo lilikuwa likifanyika nje ya nchi. Sheila Mkumba ameshuhudia watoto hao sita wakisikia kwa mara ya kwanza na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hivi ndivyo mtoto huyu alivyosikia kwa mara ya kwanza baada ya kifaa maalum cha kumwezesha kusikia kuwashwa tangu alivyofanyiwa upasuaji mwezi Januari mwaka huu. Huduma hiyo ambayo hapo awali iliwalazimu kuwapeleka watoto hao nchini India, kwa sasa inafanyika nchini kwa asilimia 80 na madaktari wa Tanzania, ambapo ilianza kufanyika mwezi Juni mwaka jana kwa watoto watano kwa awamu ya kwanza, huku awamu ya pili ilifanyika mwezi Januari mwaka huu kwa watoto sita.
Asilimia karibu 95 ya watoto wanaoletwa wako kwenye umri wa miaka 2 na kuendelea. Sababu pengine wazazi walikuwa hawajui, wakimwona mtoto aongea anasema labda mtoto kachelewa kuongea, tusubiri tusubiri. Kwenye ubongo kuna center ambayo iko kwa ajili ya kuongea, ya speech and language. Hiyo center ikifika miaka 6 mtoto hajasikia, inaacha kufanya kazi vizuri, inakwenda kwenye kusaidiana na center ina control macho. Kwa hiyo ndio maana unakuta wengi ambao wasikii wanakuwa wazuri sana katika sign language. Kwa hiyo range yetu sisi sasa hivi tunavyoanza ni kuanzia miaka 2 mpaka around 5 maximum, hatuendi zaidi hapo.
Hawa ni baadhi ya wazazi ambao watoto wao wamefanyiwa upasuaji wa kuwekewa vifaa vya kuwawezesha kusikia.
Kwa kweli najisikia vizuri sana mwanangu kupata kifaa cha kusikia na akaweza kusikia. Nimeanza kugundua akiwa na miezi 9. Nilikuwa nikimuita hageuki, milio mikali hashtuki.
Mtoto wangu ameweza kupata huduma hii ya kifaa cha usikivu kwa muda wa miaka 3. Tofauti ni kubwa, ameweza kujisikia furaha ambayo alikuwa haipati hapo nyuma. Salimia, msalimie dada.
Shikamoo.
Kwa mujibu wa mtaalamu, vifaa hivyo vina uwezo wa kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 50 tangu kuwekewa kwa watoto. Upasuaji huu kwa mtoto mmoja wenye mafanikio umeokoa zaidi ya shilingi milioni 500 kutokana na gharama za hapa nchini kuwa shilingi milioni 30 badala ya shilingi milioni 80 hadi milioni 100 kwa matibabu ya nje ya nchi. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya watoto 1000 wanaozaliwa duniani, watoto watano wanagundulika kuwa na tatizo la kusikia, ambapo asilimia 15 ya watoto hao wanahitaji huduma ya upandikizaji wa kifaa cha usikivu kwa njia ya upasuaji. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.